Leza TV.
Ukisoma tena Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27, nasema dini iliyo bora ni ipi? Dini iliyo bora ni kujali yatima, ni kujali wajane, ni kuwa na moyo safi usio na mawaa, ni kuwakumbuka katika mateso yao na kuwafariji.
Bwana asifiwe. Yaani ninajisikia vizuri sana kuwa katikati ya malaika wa Bwana hawa. Yaani leo ni siku pekee na muhimu na nzuri sana katika siku zote nilizoishi duniani. Kiukweli kuna amani mtu unaipata unapofanya kitu ambacho una feel unafurahi jamani. Hawa watoto wana upendo, wachangamfu. Yaani tunaenjoy kama hivi, tunakula, tunacheza, yani tunajisikia raha, amani. Yaani ni watoto ambao kipekee kiukweli ukiwatembelea hata utajisikia kidogo, hata mwili wako una furaha kwa kweli. Yaani binafsi kuwa mahali hapa Goba najisikia furaha. Kwanza mwenye kituo ni mkarimu.
Habari za leo. Kwa majina ninaitwa Elizabeth Kasimba, ni mama mlezi wa kituo cha Huruma Children's Home kipo Goba, karibu na zahanati. Tunamshukuru Mungu maana tangia kituo chetu kianze 2006 tulianzia Kimara Baruti na hatimaye tukapata mawazo ya kutafuta eneo tununue ili tuweze kujenga kukwepa gharama za kodi, na tulipata hili eneo la Goba tukajenga na kituo kikahamia rasmi Goba 2009 tarehe 2 mwezi wa pili.
Alafu ni mama ambaye yeye mwenyewe binafsi ameguswa afanye kitu kwa ajili ya watoto, amewakusanya, anawalea. Hana mfadhili Ulaya. Hana mfadhili Ulaya jamani. Ni yeye mwenyewe katoa jengo lake na anahudumia watoto. Hivyo Mtanzania mwenzangu, ndugu yangu, popote ulipo, hata nje ya nchi, ukiguswa unaweza ukawasupport siku moja, unatembelea, aidha msaada wa chakula, aidha msaada wa mavazi, aidha wa chochote. Pia watoto wengine wanasoma na chekechea hapa na mazingira ni mazuri na anawatunza vizuri, discipline yao ni nzuri, wako vizuri. Yaani kiukweli mimi namuona Mungu na shule yake pia ni nzuri. Tena vile vile hata watoto wa nje anaruhusu kuja kusoma hapa kwa ada ndogo sana na wanakula chakula, na pia vile vile anasema anaweza hata kaweka darasa la kwanza na kuendelea. Hivyo ni mama ambaye ni kituo ambacho kwa hawa watu ndugu wameamua kujitoa msaada, yeye na familia yake na mume wake. Kituo cha Huruma. Yaani hiki kituo ni kinaitwa Huruma. Hebu Mtanzania, huruma yako inasababisha mtoto kama huyu anaendelea kuwa na afya njema. Huruma yako inaonekana watoto bado wanaenjoy, wanaona kama wako na wazazi wao. Wana feel happy, yani ni watoto wachangamfu, hawana mawazo. Yaani hichi kituo kama kilivyo na jina lake, kiukweli wanahitaji huruma yako mzazi. Kama mzazi, can imagine, hatujui wakati tutaopewa na Bwana kuishi. Ukifanya kitu kwa ajili ya mtoto kama huyu ama na mwingineo, na Mungu hatasahau familia yako, naye atafanya kitu. Ipo siku tutaondoka, hatujui watoto wetu tutawaachaje. Fanya kitu, kuwa na huruma kwa ajili ya mtoto, na Mungu atakuja kuhurumia hata wewe. Mimi leo najisikia vizuri kwa sababu niko na watoto ambao wanalelewa vizuri, wako vizuri. Hiki kituo kinaitwa Huruma. Mimi sijaona yani jinsi ambavyo mama anawalea, ni zaidi hata watoto wetu tulionao nyumbani. Wako na furaha, wako na afya njema, wana enjoy, wana amani. Yaani kiukweli hichi kituo cha Huruma kiukweli Mungu akibariki sana. Mama ni mkarimu, baba ni mkarimu, wana upendo wa ndani. Kukaa na watoto kama hawa jamani inahitaji moyo, kwa sababu mtoto kama huyu anahitaji umlishe, umuogeshe, umvalishe, umfulie, afurahi, relax. Hey. Unaona? Yaani mtoto akiwa na, yani ana amani, ana furaha, mtoto anaishi vizuri, saa yote anatabasamu. Kiukweli support yenu wa Tanzania. Siku nyingine weekend jitoe na familia yako, tembelea kituo chochote cha yatima kilicho jirani yako. Sio lazima useme mimi niko mkoani. Hapo hapo mkoani ulipo kuna watu wana uhitaji. Ukisema mimi niko Dar es Salaam, hapo hapo ulipo kuna vituo vingine vina uhitaji wa kutindikiwa. Anzia kwa hicho kidogo ulicho nacho. Kutoa, unajua mama, sio lazima mtu ana milioni. Mtu asikudanganye kwamba eti nikiwa tajiri nitatoa. Anza na ulicho nacho. Ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke aliyetoa senti moja, ametoa kuliko wote, kwa sababu aliangalia moyo unaotoa, hakuangalia kitu alichokibeba. Kwa hiyo sio kategemea mimi nitakuwa tajiri nitawakumbuka. Hii dunia haina kusema mtu ametajirika. Hata bilionea bado anazidi kubuni vitu vya kumpatia hela. Kwa hiyo wewe anza uliponacho, ulichonacho.
Kama hauna kabisa hata kitu, njoo hata watoto kama wacheza nao, wafulie, imba nao, cheza nao. Kwa hiyo mtu usije ukasema mimi nitafanya hii huduma nikija kuwa na milioni 10 benki. Hautafanya. Anzia ulichonacho, hata kreti moja la soda. Hawa watoto wanafurahi kwa kweli. Hata ukiwaletea maji watafurahi, hata ukiwaletea mkate watafurahi, hata ukiwaletea nguo watafurahi, hata ukiwaletea peni watafurahi, ukiwaletea daftari watafurahi. Hawa wengine wanatumia Pampers. Wanahitaji Pampers yako. Haleluya. Yaani kuna wengine kabisa ni umri wa kuvaa Pampers. Unaona? Kwa hiyo watoto wanahitaji huruma yako. Hichi kituo ni huruma. Watoto wanahitaji huruma yako mzazi. Kuna hela za ziada. Una nguo za watoto wako nyumbani ambao zimewekwa mpaka wengine wanachoma nguo moto. Mimi nasema usichome moto. Kuna hawa watoto wanahitaji hizo nguo. Usizichome moto mzazi. Kuna mwingine kabati alifungi, ana mavazi mpaka kabati alifungi. Leta, unapotoa na Mungu anakuletea vingine. Anasema mkono unaotoa ndio unaobarikiwa. Na kipimo cha kubarikiwa ni kile cha kujaa na kusukwa sukwa. Hicho ulichonacho ni kikubwa sana kwa vituo kama hivi. Hawahitaji vitu vikubwa, wanahitaji moyo wa kuwasapoti kwamba tuko pamoja. Mimi najua Tanzania wana huruma. Mimi najua kuanzia hapa kila mmoja atafanya kitu kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Hapo ulipo kuna jamii inakuzunguka, wako wanalia. Wengine hawajala hapa tunapokula sisi. Lakini kuna mtu ambaye amemwaga chakula jalalani, na kuna mtu mwingine hapa ana nguo mpaka zinaliwa na wadudu kwenye kabati. Lakini kuna watoto ambao hawana mavazi. Hebu fanya kitu jamani. Imani TV imeamua kufanya kitu kwa kituo cha Huruma. Hii kituo cha Huruma kiko Goba Center. Mbele ya Goba Center hapo kuna hospitali. Nyuma hospitali hapo kuna hichi kituo. Hiki kituo kinahitaji msaada sana, kwa sababu pia hawajaishia kuwapa chakula, wameamua kuwapa elimu. Unajua elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni ufunguo wa maisha. Hiki chakula tunakula, lakini hawa watoto wanapoendelea kusoma, baadaye hawa watu watakuja kuwa ni watoto wengine, watakumbuka kwamba tulisaidiwa, kuna watu walikuwa wanakuja nao, watakuwa na mioyo ya kuwasaidia wengine. Hivi anavyowapanda kwamba kuna watu wanaenda wanawasaidia, hata hawa watoto siku moja watakwenda kusaidia watoto wengine. Naamini wakikua ndo rais wa baadaye, hawa wakikua ndo wabunge wa baadaye, hawa wakikua ndo mawaziri wa baadaye, hawa ndo wanasheria wa baadaye, hawa ndo wachungaji wa baadaye. Mimi naamini hii mbegu hawatasahau kwamba kuna watu walikuwa wanakuja kutuona. Haleluya jamani, chakula kitamu na kuongea nako kutamu, ila wanachohitaji kikubwa ni elimu. Huyu mama na baba wameona mbali sana. Kiukweli Mungu awabariki. Kuwapa elimu hawa watoto, amewafungulia dunia mpya, amewafungulia uwanja mpya. Lakini wakaona hata tukiwaambia watu wape elimu hawa watoto tu hapa tukaacha mitaani, bado sio kitu bora. Na elimu wanao hapa ni elimu standard, lakini wanahitaji support yako. Wanachukua hata watoto ambao si wa huruma, watoto ambao na wazazi wao wanaweza kalipa hela ndogo sana, kiasi kwamba ada walionitajia na wanawapa na chakula kwa mtoto, mpaka nimesema hii kweli ni kituo cha huruma. Ada yake ni 60,000 kwa mwezi. Mtoto anakula chakula standard, anasoma sehemu nzuri, anapewa huduma bora, walimu wa kimataifa, international school. Yaani viwango vya hii Huruma ni international school. Kiasi kwamba kwa mashule mengine ingekuwa ni mamilioni ya hela. Hakika Huruma wana huruma. Hakika huyu mama si kitu cha kawaida, ni mbegu Mungu aliyoipanda ndani. Kumpa mtoto elimu, kumpa mtoto chakula.
Unaanza unaimba kwanza kama kidogo.
Mimi natambulisha. Mimi hapa natambulisha, afu nasema sijapenda sijui nini na kundi fulani, afu wewe hapo unaanza hapo moja kipaji chako. Hata kucheza unacheza.
Ndio bwana.
Toka bwana sasa.
Tunaangushana bwana. Kwa msela bwana.
Haya, fanyeni wenye kipaji.
Nini? Kuimba.
Anza sasa. Nyuki maji.
Anze.
Majina naitwa Samuel William na nimekuja hapa kama unavyoona watu wanakimbia kimbia, kuna hatari hapa, tunaona nyuki hapa wametuvamia katika eneo letu, wanakimbia kimbia. Hii ni janga kubwa sana. Nyuki. Maana nyuki. Nyuki. Nyuki.
Ndo kambi yao hii hapa. Nyie Tariki. Tariki. Wewe ulia uone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unavyoona hapa, tupo hapa watu wanavyotuona hapa. Japo kuna janga la nyuki hapa lakimbiza watoto. Wanataka watoe majeraha, ila sisi hapa nyuki tunakwepa kwepa, na mnavyoona hapa ni imekuwa ni hatari kama janga la corona. Na tunakaa yani kama tupo vitani vile, unakaa kidogo unakimbia. Sababu hawa nyuki ni hatari sana. Naona kama watu wanaojikuna kuna hapo. Hao nyuki hao. Unaona watu kama wale kule wanavyokimbizana huko kisa nyuki. Nyuki ni hatari sana. Unaona huko? Yaani hapa tumekaa yani tunakaa yani kidogo tu unakimbia kimbia. Tumekaa yani kama tuko vitani vile. Umekuja. Kimbieni. Kimbieni. Unaona kama hivyo? Yaani inapagaisha watu wako kama vichaa vile. Yaani nyuki hawa ni hatari, yani nifanya ndio anakuwa kama kichaa. Unaona nyuki ni wengi sana. Tunaona hapa kuna kipaji cha mweusi pale na kichogo hapo na makovu mijino hapo tunamuona hapo na vipaji mbalimbali. Mcheze. Mnacheza nyimbo gani sasa mnacheza? Nyimbo gani? Haya, nyie imbeni, imbeni. Leta jiti ile.
Mnamwona mama yetu huyo? Mama yetu huyo anakuja.
Aimbeni basi niwasaidie kuimba. Yoyote mmeimbaga kanisani.
Mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba mwamba, mwamba mwamba, mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba mwamba
Imba mwamba mwamba, mwamba mwamba, mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba. Imba mwamba mwamba, mwamba mwamba, mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba.
mwamba.
Na watoto nao watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Yes.
Imba mwamba mwamba,
Mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba.
mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na wamama nao watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Ao
Imba mwamba mwamba, mwamba mwamba, mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba.
mwamba
Imba mwamba mwamba, mwamba mwamba, mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na vijana nao watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Amen.
Imba mwamba mwamba, mwamba mwamba, mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba. Funga mkanda, pambana, pambana naye, funga mkanda, pambana, pambana naye, funga mkanda, pambana, pambana naye, funga mkanda, pambana, pambana naye. Akija kwa juu kamata, katikati charaza, akija kwa chini kanyaga.
huyo
Pambana naye, funga mkanda, pambana, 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 pambana naye. Akija kwa juu kamata, katikati charaza, akija kwa chini kanyaga. Pambana naye, funga mkanda, pambana, pambana naye, funga mkanda, pambana, pambana naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wa Ebeneza TV.
Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Joseph Mbunda. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya Jumamosi. Imepatikana kibali au nimepata kibali mbele za Mungu kuongozana na Imani TV kuja kwenye kituo hiki cha Huruma hapa Goba. Kituo hiki ni cha muda mrefu na mara nyingi huwa ni wanatembelea kuja kuwaona, lakini ninamtukuza Mungu kwa sababu baada ya kusikia kwamba mtumishi wa Mungu Irene Abisalomu aliniambia kwamba ninawiwa na mimi kutembea katika vituo vya watoto yatima, ndipo nilipomuelekeza Ebeneza TV. Hakika amekuja na tumekuongozana kwa pamoja tangu alfajiri tulikuwepo mahali hapa, tumepika vyakula, tumefanya usafi, watoto wamekula, wameshiba, tumefagia humo ndani, tumewaombea watoto. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Pia nitoe shukrani sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Irene Abisalomu. Mungu ambariki sana kwa sababu hii TV au hii chaneli yake inawafikia watu wengi na matendo makubwa yaliyoonekana mahali hapa. Hakika watu wakiyatazama wataiga mfano huu. Hatukuletwa duniani kwa ajili ya kukaa tu. Na ndio maana Yesu alisema ya kwamba tupeleke injili kokote, tuhubiri injili. Kwa hiyo injili inaweza ikahubiriwa kwa njia yoyote ile. Mtumishi wa Mungu amechagua jambo jema la kufungua TV Imani, na hatimaye tumefika mahali hapa kwenye kituo cha Huruma. Wametupokea kwa ukarimu, hawakutegemea kama watakutana na kitu kinachoitwa Imani TV. Baada ya kusikia Imani TV ni nini, nikawaelekeza. Lakini wakasema jamani, hii tunaipata. Nikamwambia pia kuna Ebeneza TV ambao watu wanatazama, tukawaambia na chaneli yetu. Wamefurahi sana sana sana. Tena wamesema kabisa Mungu awabariki Ebeneza TV wote, watangazaji wote, Mungu awabariki. Wanatoa shukrani zao zote za dhati. Lakini sio Ebeneza tu TV, pia wanatoa shukrani zao kwa Bishop wetu Rose Mgeta. Mungu akubariki mama, kanisa limefika Huruma. Hakika tumewakilisha matendo ya mitume mahali hapa. Watu wamefurahi na watu wengine wamemuona Mungu. Hakika umekuwa mfano wa kuigwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana sana. Mungu akubariki sana mpendwa uliye tunayo unayenitazama saa hii. Hata na wewe kama kuna mahali kokote pale unaona una kitu jambo Mungu anaweza akafanya, usikae nalo moyoni. Mimi nilipomshirikisha Irene akakubali, akasema twende, na kweli akachukua msimamo, akaandaa vya kuandaa, akatafuta vyote, tukaja hapa. Unafikiri unasema watu wakatushangaa, jamani kuna nini? Lakini kumbe ni matendo ya mitume ambao wenzetu walifanya hapo kwanza na sisi tumekuja kuyatimiza. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama, kama unasikia kuwiwa kwenda kwa watoto yatima, hiki kituo kama upafahamu, namba zangu za simu ziko hapo chini, utaziona 0713 22 44 08. Unataka ufike hapa kituo cha Huruma, wasiliana na mimi nitakuleta. Na kuna vituo vingi tu, lakini pia Ebeneza TV kituo hiki kinawapenda. Wamesema kama yoyote atawiwa aje wasaidie kwa vitu vichache. Wanahitaji majengo yao kupaka rangi, wanahitaji watoto wao, kuna kituo hapa cha shule nasari, wanatamani majengo ya kuwa afike hadi darasa la 7. Kwa hiyo Ebeneza TV tuwe mfano wa kuigwa tunapoona mambo kama haya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, mimi ninawapenda. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati sana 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 kwa ajili ya kanisa la Mikocheni B Assemblies of God kwa neema hii na kibali hiki ambacho tumefundishwa tangu kila mara tukifundishwa na bishop wetu kwa habari ya upendo. Hakika na sisi leo tumeonyesha upendo huu mahali hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana, na bishop wetu Mungu akubariki sana, na uongozi wote wa kanisa la Mlima wa Moto na uongozi wa Ebeneza ambao tumeongozana nao siku ya leo. Mungu awabariki sana. Utukufu na heshima tunamrudishia Bwana katika jina la Yesu. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.